Oh, tuendelee. Bado mimi ni yule dada Irene Margaret ama dada Irene Meg. Tulikuwa tumefikia mahala pale nilikuwa naambia kwamba nitawasimulieni kile kilicho, yani wakati ule ambapo yule kaka mwingine alipokuja, yule ambaye nilikuwa jinsi nilivyokuja katika hiyo familia nikaambiwa kwamba wana ndugu wao mkubwa ambaye lakini ako hayuko na wao hapo, yani anaishi kwingine, anaishi katika town nyingine tofauti. Kwa hivyo alikuja. Kabla sijasema hayo ya kuhusu jinsi alivyokuja, nilikuwa nimefikia mahala pale alipo venye alikuja, hakika sikukuwa na uhakika kama ni yeye, manake how he appears outside appearance, yani venye alikuwa amekuja, venye alikuwa amevaa, alikuwa nikaa anahuzunisha. Kwa hivyo hiyo nitaendeleza nikishasema kuhusu Biblia. So nilipokuwa nakuja Saudia, tuliambiwa kwamba kuna nyumba ambazo utapata hawatakuruhusu uwe na Biblia, kwa sababu huku ni Waislamu. Ukipata Mkristo maybe ni mtu yule ambao ni foreigner amekuja akaishi huku. Okay, so nikasema jamani, nitaendaje bila Biblia? Japokuwa japokuwa wakati mwingine mwingi sana nikiwa nyumbani sikuwa ninasoma Bible, lakini kuna wakati baada ya mimi kuoleka nilipata kuintroduciwa kwa kanisa ambalo kulikuwa na Bible studies. So hata nikapewa Bible, nikaanza sasa kusoma Bible. Nakumbuka kitambo awali nilikuwa tuna Bible ile ndogo ya blue, ilikuwa inaitwa Gideon Bible. Na nakumbuka tulipewangwa nikiwa shuleni, nikiwa bado niko shuleni. Yeah. So hiyo ndio nilikuwa nayo, ile imebeba tu Agano Jipya peke yake. Kwa hivyo mimi maisha yangu kabisa tangia nikiwa mdogo, siwezi sema kwamba hata stories za Bible nilikuwa najua tu zile common, zile zenye watu wote wanasemanga kama sijui nini, hizo common, common stories za Bible, kama mfano wakina story ya Abraham kidogo tu yani. Story ya Delila alivyomnyoa Samson, yani hizo story tu zenye zinajulikana yani kwa Mkristo tu yote anaweza kuwa anajua hizo story za Biblia. Lakini mimi mwenyewe tu kibinafsi sikuwa ingia kwa Bible nikaanza kusoma zile story, kwa sababu mwanzo nilikuwa na kitabu kile nilikuwa na Biblia ambayo nilikuwa nayo, nilipewa tu shuleni, na ni ile ndogo ambayo ilikuwa na Agano Jipya peke yake. Sasa hii pia inamaanisha kwamba hata wazazi wangu hawakuwa wasomaji wa Biblia. Nakumbuka musti nililelewa na mama mzazi. Alikuwa mama mzuri sana na tulikuwa tunaenda kanisani kila Sunday. Sitaongelelea hayo sana, wacha tuongelelea huku Uarabuni. So nilipotoka nyumbani, kwa sababu kabla sijatoka nyumbani nilikuwa nishaintroduciwa kwa kanisa tofauti ambao kulikuwa sana na usomaji wa Biblia. Hiyo ni SDA, Seventh Day. Kwa hivyo nikapewa Bible ninio iko na Agano Jipya na Agano ya Kale, nikaanza kusoma ile Biblia. Na hiyo Biblia wakati nilikuwa nakuja ndo nikasema jamani, sitaacha Biblia yangu nyuma, nitaenda nayo kwa sababu nataka kujua hizi stories za Biblia. Maanake kuna wakati watumishi wa Mungu, nilikuwa niko kule nyumbani, nadhani ni venye Mungu alikuwa amenichagua awali, cause nilikuwa nyumbani nimeingia kwa kanisa fulani geni tu, nimekakaa pale karibu mwaka mmoja, wakaniona jinsi nilikuwa mtiifu, niko na bidii ya kazi za kanisa, nakuja nasaidia zile kazi za kufanya usafi, yani nakuwa mtu wa kuzungumza angalau, yani nakuwa yule mtu wako responsible. So nakumbuka kulifika wakati kulikuwa na mwalimu ambaye alikuwa anafundisha watoto wadogo wale kuanzia umri wa miaka 5 hadi 12. Kama ni mmoja, kama kuna mmoja ambaye anaomba Seventh Day, utajua kwamba wale wanaitwa, is it Pathfinder ama okay, kuna jina mbili zinatumika. Kuna Pathfinder na kuna wale ambao sasa umri wa kwanza miaka 12 hadi I think 14.
Kuna pia stage, kuna venye wanaitwa before ufike kwa youth. Youth wanaanzisha kuanzia miaka 15 ama 16 kufika mpaka 20 huko na 35. Kwa hivyo nilikuwa nimepewa wale watoto kuwafundisha neno la Mungu kila Sabato asubuhi. Unajua kawaida wa Sabato unapoenda kanisani hiyo Saturday in the morning kunakuwa sio tu Saturday peke yake, lakini mostly hiyo Saturday in the morning before muingie kwa ibada zile zingine lazima mnakuwa na Bible study. So mimi nilikuwa nimepewa hilo darasa. Mimi mwenyewe huyu sina story ya Bible kabisa kwa akili yangu. Zile tu common common. Lakini uzuri kulikuwa na guidebook. Wakati huo mimi sikuwa na Biblia. Sikuwa na Biblia. Sikuwa na Biblia. Sasa nilikuwa yani maisha yangu, yani maisha yalikuwa magumu, yani nimepewa hiyo responsibility ya kufundisha watoto, mimi mwenyewe sijui hata Bible. Yani sijui hizo stories za Bible. Ninachukua ile guidebook, ninaangalia Bible imeandikwa kwa sababu kusoma ninajua yani. Ninaangalia zile nini kwa guidebook kwa maandika tunaenda kusoma Biblia nini story gani na zile mwelekeo. So kile ambacho ningefanya tunapokutana na wale watoto siku ya Sabato, kama itakuwa ya next Sabbath, na nawaambia kwamba sasa tunaenda kusoma kitabu fulani, kila mtu asome hiyo story na apate kuishika. Ukikuja I'll point you out na mtatuambia tutanarrate ile story. So wanapokuwa wana narrate ninapata kushika ile story. Alafu sasa naambia sasa mmejifunza nini kwa hiyo story? Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Yaani nilikuwa naishi maisha mengine tu jamani. Sasa mimi ndio mwalimu lakini mwenyewe sijui hizi story, wao watoto wanajua hata kuniliko. Kwa hivyo kile ambacho kilikuwa kinasaidia ni neema tu za Mwenyezi Mungu. Ni neema yake. Hivyo ndivyo naweza sema. Kwa hivyo najaribu kuleta ninio yangu, background yangu ya jinsi Bible sikuwa ninajua. Lakini nilikuwa na tamaa ya kusoma Biblia. Kwa hivyo jinsi nilipata Biblia na nikapata chance sasa kukuja kulisema Bible siachi. Nataka nikasema nitakuwa ninasoma Biblia yangu nikikuwa huko sasa Saudi. Kwa hivyo ile Bible yangu niliibeba, japokuwa tulikuwa tumeambiwa kwamba utapata waajiri wengine watachukua Biblia yako waitupe hata wapi? Waitupe hata kwa dustbin ama waichome. Lakini nikasema okay, hata kama japokuwa hizo ziko, kumbuka ile wakati wa kwanza jinsi nimesema kwamba kulikuwa na dada ambaye alitu advice akatuambia kwamba huko ukienda lazima uombe, ombea hiyo familia, omba kila wakati katika hiyo nyumba na utakuwa na amani na hao pia utapata kibali machoni pao. Mungu atakupa hiyo kibali sasa. Kwa hivyo mimi nilibeba Bible kwa imani nikijua kwamba Bible yangu haitachukuliwa, japokuwa niliificha ficha kwa vitu vyangu. Na kwa hivyo nikaja na Biblia. Na nikasema nilipofika kwanza tena nikawa na shauku kwamba huenda kawa wataniona nimebeba Bible hivi kitu yote watasema wanajua, maybe wanajua, alafu wachukue Bible wapate kuchoma, ilhali mimi nataka kusoma. So kila ambacho nilikuwa ninafanya, ile Bible sio hii. Ile Bible ambayo nilikuwa nimepewa nitoka nayo nyumbani, ile Bible ilikuwa kama ushaiona zile textbooks ambazo si daftari, zile vitabu vya kusoma ambavyo unaona pale katikati zimeunganishwa na nikai zimeunganishwa na gamu, ambapo hata ukiinua hivi ninio kijikaratasi kinang'oka, si tinararuka, inang'oka ng'oka kutoka kwa pale penye ziliunganishwa. So hivyo ndivyo hiyo Bible, hiyo Biblia ilikuwa Bible ya King James Version, but ilikuwa yani venye ilikuwa imetengezwa, yani ilianza kuambuka zile karatasi zinatoka tu. Kwa hivyo nilikuwa ninatoa moja hivi, nilianzia kitabu cha Mwanzo. Nilianzia huku Mwanzo, so nilikuwa natoa ninio kimoja hivi, page moja, naenda nakaa nayo, kaa nimemaliza kazi nakaa nayo kwa chumba fulani, nilikuwa nimepewa hema nje, nikuwe nikiketi pale kama nimemaliza kazi naweza kaa pale penye ndipo penye nilikuwa napigia pasi. So nilikuwa natoa ile moja nikimaliza kazi na keti chini alafu napata kukisoma. So nikasoma, by the way ilinisaidia kwa sababu nilisoma kuanzia Genesis, nilikuwa karibu namaliza Biblia yote. Na kila kitu ambacho sikuwahi fanya nikiwa nyumbani. So faida ya mimi kukuja huku Saudia pia ilinisaidia mimi kukua karibu na Mungu. Kwa sababu ukisoma neno la Mungu ndio jinsi unavyojongea mbele, unavyokuja karibu na Mungu. Japokuwa wakati huo nilikuwa nasoma, lakini sikuwa ninaelewa maana ya ndani, nilikuwa ninasoma kama storybook.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sikuwa ninasoma nikielewa. Yani nilisoma tu, yani najua kwamba kuna story fulani mahala fulani, nilisoma kwamba kuna jinsi Abraham aliambiwa kwamba aondoke kwa nchi yake, awache kila kitu na aende mpaka nchi ambayo Mungu atamuelekeza. Sasa unaona, najua tu hivyo story, lakini sijui maana ya ndani kwamba nitaanza kufafanua inamaanisha nini katika maisha yangu. Natakana nikuwe maisha yangu ya kiroho, natakana niache kila kitu, niache kila kitu inamaanisha kwamba niache kila kitu, niache hali ya maisha yale vitu, vile vitu ambavyo nilikuwa napenda na mambo kama na yale. So nisianze kuhubiri, najaribu kupeana ushuhuda. Amen. Kwa hivyo nilianza kusoma hivyo Biblia, kutoa hiyo karatasi moja moja, nikitoa moja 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 hivyo. Nikishasoma nilikuwa naweka chini ya carpet. Hiyo room ilikuwa na carpet, so nilikuwa naweka chini ya carpet. Ninasoma hivyo naweka chini ya carpet. Nakumbuka kuna siku moja msichana wa nyumba, mtoto wa boss akaja akaanza, wewe unasoma nini wewe? Nikamwambia mimi nasoma tu karatasi. Akasema haina shaka. So hivyo ndio venye mimi nilikuwa nasema, mpaka nikasema mbona wameanza kuniuliza uliza nasoma ni wataanza kushuku hii ni Bible, waanze kuniambia hebu leta penye huo unatoa hizo makaratasi. Lakini sasa hawakuniuliza, wakufika katika kiwango hicho. Kwa hivyo kukuja kwangu Saudi nashuhudia kwamba ilifanya na imefanya mpaka leo maisha yangu ya kiroho imefika katika level fulani. Level nyingine ambayo mimi sikuwa ijua. Yani sikukuwa najua Bible, sikuwa naelewa, wala sikuwa ninajua stories za Bible vizuri. Kwa hivyo nilipata nafasi ya kusoma kuanzia Genesis pole pole hadi wakati nilifika, nilikuwa karibu nafika kabisa. Nilikuwa nimeingia hata New Testament, yani Agano Jipya. Kule mbele sijui nilikuwa nimefika kitabu kipi. So na kuna wakati kabisa nilikuwa napata ugumu kwa kusoma kitabu cha Ufunuo. Sasa nikasema wacha ni pia nisome Ufunuo kabla hata sijafika huko mwisho mwisho huko. Nikaanza tena kuambua huko kusaidia Ufunuo. Nikasoma Ufunuo, nikasoma Ufunuo japokuwa sikuwa naelewa. Sikuwa naelewa kabisa. Lakini nilisoma. Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa hatua yangu ya kwanza katika maisha yangu ya wokovu, kukua karibu na Mungu. Angalau sana najua zile stories za Bible zinani encourage most of the time. Because nilikuwa naona hata kuna watumishi walikuwa wanapitia hali ngumu, lakini wale waliokuwa wanamtumainia Mungu walikuwa wanapata kufarijiwa, walikuwa wanapata nguvu. So nikaendelea na haya maisha, nikaendelea kusoma Biblia yangu hivyo, na kukatokea, kulikuwa na wakati ambapo nilikuja sikuwa nimeambia kuhusu, wako wamejua kama niko na simu. Nilikuwa na simu ndogo, nilikuwa na simu mulika mwizi. A humble phone, mulika mwizi. Kwa wale ambao wako nchini Kenya unajua tunaita mulika mwizi. Sijui uko kule ambako uko, sijui uko wapi, sijui uko kona gani ya hii nchi. Sijui hiyo simu mnahitaji. Ilikuwa simu ndogo hivi. So hii sisi tunaita mulika mwizi. Hii inamulika mwizi. So hii sisi tunaita hii mulika mwizi. Kwa hivyo nilikuwa na simu kama hii ndogo hivi, lakini hawakuwa wanajua. Maanake tuliambiwa hata kutoka huku kule nyumbani kwamba hao huwa waruhusu. Kuna wengine yani, wengine hawaruhusu simu kabisa. Kuna wengine watakuruhusu uwe na simu yako, lakini wengine hawaruhusu kabisa kabisa. So tulipata kuadvisiwa kwamba unaweza ficha simu yako. Kwa hivyo nilificha simu yangu ndani kabisa, katika mavazi yangu ya ndani nilificha huko simu, nili switch off kadogo yenye ni ndogo na nikaweka kule ndani. Haya, so nikaendelea na maisha. Kumbuka venye nilifika, nilipewa, sijui kama niligusia pale hapana. Nilipewa nafasi nikapata kujulia watu wa nyumbani hali. Na walitumia simu yao, walinitia tu namba, wakatumia simu yao kufanya nini? Kupiga nyumbani, na nikamjulia, nikamwambia mume wangu nimefika salama. Hivyo baada ya hapo ikawa ni kibarua sasa. Nikitaka kuwajulia hali jamani. Nitaanza aje? Nenda tena kuwaomba simu. Ili simu ambayo nilikuwa nimebeba hiyo ndogo, ainge ni ruhusu kupiga simu nyumbani kwa sababu sikuwa hata na ninio na credit. So kile ambacho ningeweza kufanya ni kutuma message, na hata message singetuma. Ingetakana credit, na sikukuwa nayo. Kwa hivyo ikafika wakati Hizo nyakati za kwanza kwanza mume wangu alikuwa anapiga kwa hiyo simu hiyo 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 namba ambayo nilimpigia nayo venye walinipa hiyo ya boss. Ilikuwa ya msichana mmoja wa boss. So alikuwa anapiga, kuna wakati za kwanza kwanza alikuwa anapiga nini napewa, naambia oh, kuna jamaa anakupigia simu. Naenda nashika, nilimwambia huyu ni mume wangu, nashika simu tunaongea moja mbili. Bas. Lakini ikafika wakati fulani sasa akianza akipiga simu hawafanyi nini? Hawaniiti. Na wakati ambapo inafika, so nilikuwa nafanya ile ninanunua, nikapewa landline. Naambiwa kwamba wewe simu utakuwa unapiga kwa hii ya nyumba, simu ya nyumba landline. Kwa hivyo zile simu za nyumba jamani zinachukua pesa nyingi, zinachukua credit nyingi. So ilikuwa ina cost every month kununua credit. Kwa hivyo nilikuwa nanunua yes, alafu ninapiga simu. Na sasa hata shida ni kwamba huwezi ongea kwa muda mrefu. Kama hivi dakika 10 imeisha. Hata sijui kama ilikuwa inafika 10. Na dakika 10 jamani utasema nini? Oh, mnaendeleaje? Mnaendeleaje? Maisha huko, mtu anataka kuuliza maisha huko vipi? Huwezi ongea sana hata ukaelezea mambo mengi ambayo ulikuwa unatamani kuelezea, unaona? So nilikuwa na ugumu sana mpaka nikasema jamani, si basi mniruhusu ninunue basi simu yangu. Ilifika wakati ambapo nikamwambia kwamba niruhusu ninunue simu. Kwa sababu nilikuwa nishapata saa mshahara kama miezi 3. Mshahara wangu alikuwa ananipa. So nikaambia basi mnipeleke nikanunue simu, wakakataa. Kumbuka hapo mume wangu anapiga simu hawataki kuniambia. Nikipiga simu sasa mwisho wa mwezi ndipo anaambia jamani ninapiga simu na haushiki simu zangu, namwambia simu ile sio yangu ni wenyewe. Okay. Ikafika wakati sasa inabidi kwa sababu kunijulia hali ananitumia SMS. Manake pia yeye kupiga kutoka nyumbani kupiga huku kwa simu tena ya Kenya, kwa namba ya Kenya na nilikuwa nayo huku line pia haitaingia, ama ikiingia itakata, ya inaingia, lakini inatakana mimi pia nikuwe na credit ndiposa yule ambaye ako nyumbani akinipigia ndipo inaweza ina connect. Lakini kama sina credit kwa hii simu hapa na ni line ya nyumbani huko, yule anayepiga akipiga haitaingia. Lakini nikiwa na credit humu, yule akipiga ambayo ako na credit nyumbani inaingia na inakata hii credit, venye inakata ile yake inakata hata na hii. So ilikuwa maisha ngumu kidogo, lakini mume wangu alikuwa anatia bidii. Ananitumia SMS kunijulia hali, alafu ndipo nimreply, lazima anitumie credit kutoka nyumbani. Yeye pia ananitumia credit kwa hii simu yangu, hiyo line ya Kenya, ninamtumia, ninamreply kumwambia niko salama hivi na hivi basi. Alafu nakumbuka kuna yule ambaye alikuja sasa, venye alikuja na ikafanya hapo ndipo nikapata jinsi ya kununua simu. Kulikuwa na wakati fulani ambapo nilikuwa nimemaliza wiki 2 katika hii nchi, na hiyo familia ikawa na safari fulani kwenda harusi ya jamaa wao katika town tofauti. Kwa hivyo tulipoenda huko, huko ndio ilikuwa mwanzo wangu kupata mtu ambaye anaongea Kiingereza, na nikapata haki, at least nikafurahi sana kwa sababu ningeweza kujieleza. So nilipopata huyo kijana alikuwa mjukuu wa huyu mama ambaye alikuwa boss wangu. Nikampata kule tulikoenda harusi na tukapata kuongea. Niliporudi huko sisi tukarudi tukaendelea na maisha mpaka baada ya miezi 7, mwezi wa 8 akaja kwa nyanyake sasa huko penye kwa tunaishi. Ndio nilipomwona tena nikafurahi, angalau tunaweza ongea, japokuwa wakati huo nilikuwa nimeshajua Kiarabu. Because kulikuwa na mtoto huyo wa 5 years mwenye nilitaja pale mwanzo, alikuwa ananifundisha, japo tulikuwa tukienda kwa jikoni ananiambia unajua hii inaitwa hivi, kikombe kinaitwa hivi kwa Kiarabu, hii inaitwa hivi. So nikaanza kushika, nikashika haraka haraka. By miezi 3 nilikuwa angalau ninajua na naelewa sasa, nasikia. Alafu ilivyoendelea mpaka ikafika miezi 8 nilikuwa nimejua Kiarabu kuongea. Okay, so huyu mjukuu wa huyu boss wangu alipokuja huku akawa zile ananiuliza, oh, aliuliza jamii yake kwamba huyu dada yuaendeleaje? Wakasema huyu ni mzuri sana, anafanya kazi zake, ana maneno huyu, hana mdomo yule, sijui atatusi, atafanya nini, ni mnyenyekevu, anafanya kazi zake kwa wakati na Ni mzuri, hata watoto wanampenda. By the way, watoto walikuwa wananipenda. Kulikuwa na wajukuu wawili hapo, ule wa miaka 5 na kulikuwa na mwingine mdogo. Alikuwa wakati huo jinsi ilivyokuja alikuwa na miezi 6 kama sijakosea, na alikuwa anaishi na nyanya yake. Japokuwa mamake alikuwa sasa na babake alikuwa, lakini sasa maisha ya huku sio kama ya huku Afrika. Hawa kuna venye wanaishi maisha ingine huwezi elewa saa zingine. Kwa hivyo wale watoto hata nilikuwa nakaa nao, tunakula nao. Si rahisi upate Mwarabu anakuachia mtoto wake ukule naye, kwa sababu wanaangalianga Waafrika wanaona tuko wachafu. Japokuwa si ndio tunawafanyia usafi, lakini wanaona tuko wachafu. Lakini nilipata kibali machoni pa hii familia. Watoto walikuwa wamenipenda na walikuwa wanakula na mimi. Wanaacha huku, wanaacha hao maanti zao na nyanya wanakuja kula pamoja na mimi, wanaketi na mimi, wanafurahi pamoja na mimi. So ilikuwa maisha nzuri jamani. Sasa hapa kwa simu hapa. So yule mjukuu alipokuja, akauliza nyanya yake na manti zake jinsi tunaendelea, wakasema huyu ni mzuri. So ikafika siku moja, huyu mjukuu alikuwa anapenda jikoni kwa sababu ya yeye ni chef. Anapika vyakula kwa nini. Hapo ndio ilifanya hata akajifunza Kiingereza haraka, kwa hivyo anajua Kiingereza kabisa safi. So akawa nikiwa nafanya kazi jikoni, amekuja kwa sababu ya kupika pika, ananiuliza maswali, anashangaa mbona sina simu. Nikamwambia ni watu wako ndio wamekataa nisinunue simu na pesa zangu mwenyewe. Wameniweka na kana kwamba niko kwa jela, niko prison, niko nini cell. So hakika akaona ile hali si. Mimi nikamnungunikia nikamwambia jamani, mimi siko prison, ambia watu wako, waambie watu wako mimi nikawaeleza wanielewi. So mimi nashindwa ni kwa nini waniache ninunue simu yangu pesa zangu mwenyewe. Wewe mwenyewe umezungumza nao, wamekwambia tabia zangu. Wamekwambia mimi ni mzuri, mbona wananinyima ruhusa nikanunue simu na pesa zangu? Kwa hivyo niliponungunika hivyo, huyo by the way mtoto huyo kijana alienda akaongea na nyanya yake na anti zake, akamwambia jamani, mbona mmenyima Irene nafasi ya kununua simu yake? Wakaibika, japokuwa haikukuwa kuchukua hiyo hatua kuniruhusu haikuwa rahisi. Lakini wakakuja wakaniruhusu, wakanipeleka nikanunua simu yangu. So nikawa na uhuru, niko na simu yangu, nikanunua line ya huku, nikanunua credit. So naweza tuma SMS nyumbani, naweza piga simu na pia naweza ingia online. Cause nilikuja sana nikanunua hizi smartphone. Wow, maisha ikaendelea. Wacha tutaendelea tena hapo baadaye.